Naitwa Godfrida Yohana. Mimi nimekuja muda sio mrefu kushuhudia tukio lililotokea hapa. Yaani kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linasikitisha. Wadada wamebakwa, wamechinjwa kikatili. Kwa kweli yani tunasikitika sana Watanzania. Serikali inatakiwa vitu kama hivi ichunguze sana kwa umakini sana, kwa maana ijulikane ni nani kafanya hichi kitendo. Yaani inabidi serikali isimame itusaidie, maana hii ni maeneo ambayo ni la makazi ya watu. Matukio kama yanatokea tunaogopa na kuogopa pia.
Kwa majina naitwa Jonathan Nila, na umri wa miaka 45. Ni mkazi wa Meko Kusini hapa. Hili tukio bana, mimi nimekuwepo tu ndani nimetulia leo na hali ya mvua mvua hivyo. Mara akaja jirani yangu mmoja akaniambiaje bana, kuna tukio huku, kuna watu wamebakwa. Wapi? Mtoni kule. Ndio kuteremka hapo majira kama ya kwenye saa 6 hivi. Nikateremka mpaka hapa mtoni, kweli nikakuta kuna mama mmoja hapo mtoni hapa na wa pili na watatu kwenye maeneo haya ya mtoni hapa. Basi tumekuwa watu ni wengi sana pale, tumeendelea kushangaa tukio hili limefanyikaje, hawa watu walikuwa ni kiasi gani waliofanya tukio hili? Maana ni watu watatu kwa wakati mmoja. Tumeangalia angalia kwenye mashamba humu, tumekuta nguo zao wamevuliwa humu. Basi watu wameripoti kwenye usalama, wamekuja wana usalama kupaa kwenye eneo hili. Wamechukua vipimo vyao nini na nini, wakawabeba wale watu wakawapeleka. Tukio moja tu tulikuwa na taarifa nalo kwamba jana pia katika eneo hili hili walikuta mtu mmoja ni mwanaume lakini amekufa pia.
Mimi nilikuja nikakuta amefunikwa, watu wakasema kwamba tu huyu anafanya kazi Buzuruga mara huku. Ile kwa kweli naomba serikali ya Mama Samia Suluhu kwa mtindo huu ifanye kazi yake. Hicho tu ndio mimi naomba tuniseme.
Umri kwa mmoja nilivyoona, mmoja anaweza kawa kama na umri wa miaka 18, mwingine kama kwenye 25 hivi, wale wawili. Kwa mimi nilivyoona sijamtambua mtu yeyote.
Kwa majina naitwa Scholastica Barnabas, ni mwenyekiti wa mtaa wa Meko Kusini. Kwa kweli leo, siku ya leo, kwanza mimi mwenyewe yani ili tukio limenivuruga akili kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho. Nimeona mimi muda ilikuwa kwenye saa 7 hivi. Nimeona watu wanakimbia, wanakimbia wanaelekea huko chini. Nikatoka nikasimama hapo kwenye ngazi za ofisi. Nikaona watu wanaelekea chini mtoni na wengine wakawa wamesimama kwenye mti wa mwembe pale. Ikabidi na mimi niende na wajumbe wangu baadhi tukaondoka. Mimi nimekimbia nikaacha hata wengine wajumbe wako huko kwa sababu mimi ni kiongozi. Nikaangalie kuna nini. Nilipofika pale nimekuta kweli kuna watu walikuwa wamekufa watatu, mabinti watatu. Kwa sababu sio watu wazima kwamba wana mvi. Nikaangalia maiti ya kwanza, nikaenda na maiti ya pili, tena nyingine ya tatu nikuta imeshafunikwa na watu walikuwa wamejaa pale. Nilichokifanya mimi nimepiga simu kwa OCS. Nikamwambia OCS njoo huku kuna tukio. Kuna watu wameuawa huku. OCS ananiuliza umefika? Nikamwambia yeye nimeshafika nimeona. Na OCS wakawa wamekuja pale maaskari wakabeba mwili. Hiyo miili wakaondoka. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea wala sijui. Na mabinti hao hata siwajui. Walikuwa maiti ya kwanza ilikuwa imelala chali na inaonekana kama vile amekatwa panga, niliona kichwani, upande wa kichwa. Maiti ya pili ilikuwa imeegemea kwenye kama kishimo cha maji hivi, sikutambua kama amekatwa au vipi. Ya tatu ilikuwa imefunikwa. Kwa hiyo pale sikuweza kuchunguza mimi miili. Hawatambuliki, mimi sijatambua wala sijasikia mtu anasema labda anamfahamu mtu. Umeona?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.